Tupo kwenye usiku wa uzinduzi wa Vunja Bei Beti, tuko na RUSHYNA. Ameona haiwezekani ili jambo lisipozinduliwa kuwepo yeye haiwezekani, si ndio eh?
Linawezekana bwana, linawezekana Roja.
Okay.
Unaambia usijipe umuhimu kwenye maisha ya watu. Inawezekana Diva atakuwa yuko hapa nadhani.
Kwa nini?
She's the queen.
Kwa nini Diva?
Yes, ndo alimchora na nanili alifuta?
Aliifuta. Alafu sio Vunja Bei huyu anasema Fred Fabian ni babake mdogo, something like that.
Mimi sijui alini block.
Sema unapenda kumtafutia matatizo yule dada, mbona amejikalia kimya RUSHYNA, unaanza tena kumchokoza?
Hamna, mimi si alisemaga yeye nanili jamani wa Fredi.
Eh.
Nani?
Atakuwa yupo au hamjamwona?
Hayupo bana.
Hayupo?
Hajafika labda.
Au hajaalikwa?
Si ana kipindi?
Nyie sitaki na nena watu.
Si ana kipindi usiku?
Ah.
Umesahau?
Wewe unahisi mnaongea sasa hivi?
Dada yangu yule jamani. Ah, tukikutana tutaongea.
Hamjaweza kuongea.
Ameni block mimi, akini blockua tutaongea.
Kwenye simu au uko Instagram?
Instagram simuonagi kabisa.
Lakini RUSHYNA tangu mmezinguana hivi hamjakutana, si ndio?
Na Diva?
Eh.
Mi nakutana wapi na watu Roja? Labda kwenye matukio kama misiba, harusi labda.
Na matukio kama hivi.
Lakini mmekutana naye hapa face to face mnaongea, si ndio?
Tutaongea. Mi ni mtoto wa Kiislamu, mi sinaga kinyongo na mtu.
Okay. Sawa, leo umekuja kwenye uzinduzi wa Vunja Bei Bet na labda pengine watu wanaweza kujiuliza RUSHYNA amekuja kwenye uzinduzi wa Vunja Bei Bet, yeye kama nani?
Roja, nani anaweza kujiuliza hivyo jamani?
Kwa sababu watu wanaoalikwa hapa ni asilimia kubwa.
Mimi kama rafiki wa Fredi.
Wewe una okay.
Fredi Fabian.
Rafiki yako. Urafiki wenu ukoje?
Ni kakaangu.
Rafiki yako kaka yako.
Kakaangu Kaka Fei, anaitwa Kaka Fei. Hilo jina letu sisi tu tunalijua.
Wewe na yeye.
We mtu special. Eh?
Ndugu.
RUSHYNA ni wadada wachache sana ambao wanaenda kwenye event bila makeup. Yaani wewe umekuja bila makeup, umepiga lip gloss, umekuja kwenye event. Hii inaonyesha ni kiasi gani unajiamini au ni kwamba taarifa imekukuta haraka haraka umeamua uje umsupport Vunja Bei?
Hapana, yani kwa sababu nimeona sina haja ya kupaka makeups. Yani kwanza nimetoka kwenye nanili, ngozi yangu ilikuwa ina, mimi sipakai kitu chochote. Kwa hiyo ngozi yangu ilikuwa ina react. Ina react, inatoa acne, sijui lashes, sijui nini, nikapaka dawa. Sasa nimemaliza, siwezi kuanza kupaka paka makeup sana. Na huwa nikipaka makeup mara nyingi ndo naanza kuharibika sura.
Oh, ngozi yako haitaki makeup.
Nadhani.
Lakini wewe unapakaga sometimes, sio?
Napaka ndio nikiwa na shoot, labda naenda kwenye event sometimes. Lakini makeup, mi sipendi makeup, sipendi skin care. Nipo tu kama nyoka.
Zinakuharibu ngozi.
Kama nyoka.
Unajua wadada wako hivyo wanahangaikaga na skin care. Mimi mwenzenu nipogo tu hivyo hivyo. Nikipaka sana nimepaka Vaseline basi.
Kwa nini unapaka Vaseline?
Vaseline inanisaidiaga ngozi yangu inakuwa haikakamai sana. Unajua hii ngozi mara ina mafuta, mara ni kavu, mimi hata sielewi.
Inakuwa nyevu nyevu.
Kwa hiyo sometimes
Lakini watu wanasema RUSHYNA bila wigi utoboi.
hata bila wigi natoboa vizuri sana, ningewavulia sema sasa nianze kuirudisha, nianze kutengeneza hapa ni kazi ndugu yangu.
Hem, livue tulione, tutakusaidia.
Hoja kutengeneza hii.
Eh.
Mimi mbona nina picha nyingi tu nimeposti bila wigi eti?
Yeah, I know.
Mimi nasukaga mwenzako nywele za mkono na ninajiposti.
RUSHYNA, hivi bado unataka watu wakutambue kama mfanyabiashara?
Mimi ni mfanya biashara my love.
Na
Biashara gani unaofanya?
Nafanya biashara nyingi sana Roja, na sijataka kuziweka public biashara zangu kwa sababu hazihusiani kabisa na kitu chochote cha public.
Na ile
nakumbuka kuna kipindi ulisema unauza simu na vitu vya electronics.
Laptops hiyo ipo, lakini sasa biashara hizi inaendelea actually, ina miaka sasa hivi ipo. Watu wanaojua na ambao tunafanya nao kazi, tunaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kuna biashara zingine pia nafanya.
lakini RUSHYNA, kwenye hilo hilo kwenye biashara yako hii ya kompyuta umesema kwamba hiyo biashara unaoifanya wewe ilisemekana kwamba wewe umeajiriwa kwenye duka la kompyuta.
Alafu sio hata duka, sijai kukaa kwenye duka. Mwanzoni kabisa wakati ndo naanza anza maisha, ndo niliajiriwa kwenye duka la simu. Kipindi hicho iPhone 6 zile iPhone 7. Ni mbali sana, lakini sasa hivi sijaajiriwa kwa kweli. Na ofisi yangu na wafanyakazi wangu, I pay rent, I pay them. Na vitu vyangu tu nafanya na biashara zangu Roja.
Iko maeneo gani?
Mpaka sasa hivi hivi uzee wote huu niwe tu nakaa jamani kwenye duka na
RUSHYNA, umeshazeeka mara hii wewe? Una umri gani kwani?
mwenzangu, miaka imeshakuwa mingi. Hii swali jamani nauliza mara ya pili. I'm
Una umri gani?
Na Roja huyo huyo.
going to be 20, so, Sio Roger, kuna mtu mwingine anauliza pale. I'm going to be 27 this year.
Ah, yaani ndio mzee ukitumwa
Miaka 27.
Ni mingi sana kwangu. Unajua mpaka nikikaa hivi najiuliza ni mimi kweli nimefika miaka 27? Mimi zamani nilikuwaga na mshangao kwa kuna jirani yetu ana miaka 24. Nilikuwa na ana miaka 24, mbona ana miaka mingi hivyo? Sasa hivi mimi ndo naenda miaka 27.
Kumbe inawezekana.
Sasa najiuliza hii miaka imefikaje fikaje, sielewi. Roger, niache tu nitafute na nili nitafute hela kwanza.
Ni namba tu hizi.
Nazeeka walai.
RUSHYNA, kwa umri ulionao sasa hivi, najua age inaenda, watoto wa mjini wanasema RUSHYNA sasa hivi age go. Ukimsikia mtu anasema age go unaichukuliaje? Ni kweli?
Mimi napenda tena mtu, mimi napenda hata aniambie huyu ni mbibi, ni shangazi, sio nini. It's fine. Ndo vizuri. Mimi sio mtoto hata hivyo.
Okay. Ah, okay.
Mtu tayari ni mtu mzima.
Sawa, RUSHYNA, tutarajie utarudi kwenye ndoa tena? Maana tumeona Zaylissa yeye karudi kwenye ndoa, alitoka kwenye ndoa karudi, alirudi tena, akatoka tena, akairudi tena na tena.
Kweli ndoa sio michezo. Sawa. Ndoa sio kama kitenesi, yani ukitoka hapa unadunda hapa unadunda hapa. Mimi kwangu it's not like that and I'm not interested in marriage right now. I'll just be doing my business for some time.
Lakini una date
Hapana.
au date?
Yeah.
Uko single?
I'm single, not ready to mingle.
Okay.
Na kama ukiamua kumingo utamingo na hawa wasanii wetu au watu maarufu
Kwa kweli hapana, sidhani.
wa kupumzisha.
Nitamingle na watu wenye hela. Wewe unamingle vipi na mtu?
Sasa
Wasanii wana hela za kawaida tu kwa kweli. Wachache sana wenye hela, Wachache sana wenye hela.
ambazo hazifulfill mahitaji yako.
Sasa mimi nataka a lot of money.
Wewe hapo
Siwezi kuja kukaa eti na date na mtu ambaye namzidi hela.
Au kama
Mimi nakuzidi hela. Nitakutia hadi vidole vya macho hivi. Wewe mwanaume gani una hela?
sasa RUSHYNA, wewe hapo unataka kudeti mapenzi, unataka kudeti hela.
Roger, at the end of the day, we all need money. Yaani mtu ajifanye mimi sitaki pesa, sio nataka mapenzi. Hayo mapenzi kuna muda mshamaliza mapenzi halafu. Yeah, we all need money.
RUSHYNA umeshindikana ujue.
kitu kikubwa cha kumwambia Vunja Bei kwenye hii Vunja Bei Bet.
Oh, he's doing great. Ana inspire vijana wengi sana tukiwemo sisi. Anafanya vizuri, aendelee hivyo hivyo na Mungu ambariki. Tuko nyuma yake tunamtizama. Tunafuata nyayo zake taratibu. Kesho na kesho kutwa mtasikia na mimi nimefungua labda hata betting ni haramu, lakini
Hivi mmemalizana na Hamisa sasa hivi eh?
mimi na Hamisa hatunaga shida. Hamisa sio mtu wa kukaa na vinyongo na mimi sio mtu wa kukaa na vinyongo.
Lakini unajutia wakati mwingine.
Kufanyaje sasa?
Si ile voice note.
Ilikuwa ni katika harakati za kupiga tu umbea. Sio utoto, tulikuwa tunapiga umbea jamani, umbea si upo tu.
Ah, kumbe mnasemanaga wakati mwingine eh?
Wote tunasemana, kwani nani asemani na mtu?
Yes, tupo kwenye usiku wa uzinduzi wa Vunja Bei Bet, lakini pia Vunja Bei Bet watu tofauti tofauti wanazidi kufika hapa, lakini pia tumekutana na mfanyabiashara maarufu kutoka pale Kariakoo, King D, si ndio eh?
Ndio.
Tuko vizuri bana, hongera sana kwa ajili ya kufika hapa.
Tuko vizuri mwanangu.
Unajua kuna wafanyabiashara wengi, lakini pia King D haiwezekani hili jambo bana, inabidi uwepo.
Sawa, lakini sasa mimi Vunja Bei nafahamiana naye, kwa hiyo ilikuwa ni lazima niwepo.
Okay. Ushikaji wako na Vunja Bei ukoje?
Ushikaji wetu upo sio kitambo sana. Lakini nadhani umeanzia nilipozindua nyumba yangu, Vunja Bei alinipigia simu akanipongeza. So ushikaji wetu ulianzia hapo. Yeah, so ilipokuja swala lake alinicheki akasema bana, na jambo langu nafungua Vunja Bei Beti. Nikasema ni kitu kizuri, mbona ni kitu kikubwa sana hicho. Nikampongeza sana. So naendelea kumpongeza, amefanya kitu kikubwa sana. Na Vunja Bei ni moja kati ya role model wa vijana ambao ni matajiri kwa sasa. Umeona eh? Kwa hiyo Vunja Bei mimi namkubali sana na yeye ananikubali. So si tuko lika moja. Sisi sote ni vijana. Kwa hiyo mafanikio tunapenda kila mmoja afanikiwe.
Okay. Sawa, alivyokuletea idea anakuja na Vunja Bei Beti. Wewe kwa namna ambavyo pia ulivyozungumza naye ushauri na nini, najua biashara zinakuwa ni nyingi, wenyewe wafanya biashara mna invest sehemu tofauti tofauti. Unahisi ni sehemu sahihi kwake?
Ni sehemu sahihi kwa sababu Vunja Bei ni mtu kwanza amesoma, ana elimu, anafanya biashara na ana elimu. So kwa jinsi alichokizungumza mimi nilimuelewa. Kwa sababu ukiangalia kwanza biashara ya betting wanaofanya ni watu wenye mitaji mikubwa. So mimi nilichomshauri tu ili iendelee, inatakiwa wale vijana au mtoto anapokuwa ameshinda anatakiwa apate muamala wake hapo hapo. Na yeye akahakikisha kwamba hicho kitu kwa Vunja Bei betting yani kitu ambacho hakitaweza kutokea. Kwa hiyo mtu akishinda Muamala wake unatiki.
Ulisha kubeti wewe?
Mimi sijawahi kubeti kwa kweli. Huo niseme uongo, sijawahi kubeti.
Kwa masuala ya mikeka huyo hajui kabisa.
Ama masuala ya mikeka mimi siyajui kwa sababu gani? Mimi niko busy na biashara na kampuni. Yeah, so nianze tena kubeti ndugu yangu.
Najua una vijana wako ambao labda pengine wakati mwingine huwa wanatamani kuwa na beti kuelekea uzinduzi huu wa Vunja Bei Beti, labda ungewashauri nini? Najua kwa wakati mwingine kuna vijana wana hustle huko kwenye biashara zao hawapati chochote kitu, lakini pia ukiingia kwenye swala la betting kidogo wanaweza kuokota chochote kitu. Ungependa kuambia nini vijana?
Kwanza mimi na vijana na wafanyakazi wengi wanaobeti. So lazima nitawashauri wabeti na Vunja Bei Betting.
Okay.
Ehe, so vijana cha kuwashauri ni kwamba watumie Vunja Bei Betting.
Okay.
Ni betting nzuri sana ambayo ukila pesa yako unapata muamala hapo hapo.
Okay. King D, najua una familia kubwa sana. Mara nyingi nakuona uko na Barnaba, ni moja kati ya familia yako, lakini pia Baba Levo. Nilitegemea pia leo ungeingia nao leo hapa.
Baba Levo yuko kwenye majukumu ya kibunge. Sasa hivi bunge linaendelea. Barnaba ametoa nyimbo leo mpya. Kwa hiyo yuko busy na nyimbo yake kuipushi.
Kwa mambo ya promotion.
So tungekuja promotion.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaona hujaona hapa leo niko mwenyewe.
Okay, bana mimi sikuchoshe, nenda ukaenjoy humu ndani.
Hakuna noma. Shukrani sana.
Asante sana.
Haya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.